Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Kuja kwa kasi ya ajabu, wakadhalika ametambulika kwa kasi ya ajabu, nchi nzima inamtambua na nchi za nje na mabara ya Asia huko, ukienda Saudi Arabia, ukienda katika ardhi ya Sadum, wote wanamtambua Sheikh Sharif Firdausi. Wewe unaikaa hapa katika ardhi ya hapa maeneo ya Kongowe bado haujamjua Sheikh Sharif Firdausi. Wenzako wanamjadili, wanamjaji ni kijana wa aina gani, mbona amekuja kwa kasi iliyokuwa kubwa. Kulikuwa na masharifu wengi ambao wanapatikana katika ardhi yetu Tanzania, masharifu wengi, mashehe wengi, vijana wengi, lakini vipi kuhusiana na ujio wa Sheikh Sharif Firdausi? Watu wamekaa wanabageni, wanajadili, wanaulizana, huyu kijana ana nini, huyu kijana ana jambo gani? Lakini kipindi wanamjadili, lazima tuelewe na tutambue ya kwamba wako wanaomjadili positive na wako wanaomjadili negative. Wazungu wanaposema negative na positive, maana yake ni negative kwa maana ya ubaya, lakini positive kwa maana ya uzuri. Sema la ilaha illallah. Mmenielewa ninachokizungumza? Hapa nazungumzia majadiliano, yani watu wamekusanyika dunia nzima wanamjadili Sheikh Sharif Firdausi. Sasa tunataka tupeane faida, wanamjadili kwa jambo gani? Sema la ilaha illallah. Mnataka kujua ama hamtaki kujua? Mnataka kujua wanamjadili kwa sababu gani? Miongoni katika watu ambao kwamba makundi kwa makundi ya watu ambao hawa ndio wamechukua nafasi kubwa ya kumjadili ni wabaya wake, wabaya ambao wanaita kila majina kwa Sheikh Sharif Firdausi. Wako ambao waliompa majina ya kila aina, wako wanaomuita mchawi, wako wanaomuita filmason, wako wanaomuita kwamba yeye ni jini, wako wanaomuita majina ya aina mbalimbali, wako wanaomuita asiyejua kusoma, wako wanaomuita ya kwamba huyu kijana ni mwizi, wako wanaomuita huyu kijana ni tapeli, wako wanaomuita huyu kijana amekuja kuleta balaa nchini kwetu. Inna lillahi. Sasa narejesha swali kwenu, yanasemwa ama hayasemwi? Bado sijasikia, yanasemwa ama hayasemwi? Mama zangu, kama hiyo haitoshi, walishakaa watu kibunge kwa lengo la kuja kumwangamiza Sheikh Sharif Firdausi. Sikwambii makundi na makundi ya watu ambao kwamba wanaotumwa kwa lengo la kuja kuharibu maisha yake. Nataka nikuibie siri, sema insha Allah.
Inshallah.
Nataka nikuibie siri, sema insha Allah.
Inshallah.
Usiku wa juzi kuamkia jana, inna lillahi, inna lillahi, Shekhe wetu Sheikh Sharif Firdausi tungekuwa tunamkosa. Sema la ilaha illallah. Usiku wa juzi kuamkia jana, shekhe wetu Sheikh Sharif Firdausi tulikuwa tunamkosa. Kwa nini nasema tulikuwa tunamkosa? Kwa sababu aliwekewa sumu katika chakula, lengo apate kuangamia, atoweke katika dunia. Inna lillahi. Hilo jambo dogo hilo, jambo la kuwekewa sumu ni jambo dogo. Nataka mseme nyinyi, jambo la kuwekewa sumu ni jambo dogo. Amewekewa sumu ili apate kuangamia. Kwa hali iliyokuwepo inamaanisha ya kwamba maadui wake ni wengi kuliko wale ambao kwamba wanaompenda. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sisi tunampenda shekhe wetu ama tumpendi? Wanaompenda nyosha mkono juu kama mimi. Wanaompenda Sheikh Sharif, ukumbi wa nyuma bado sijaona. Wanaompenda Sheikh Sharif nyosha mkono juu. Sema ya Allah.
Ya Allah.
Sisi tuna mapenzi na shekhe wetu.
Sisi tuna mapenzi na shekhe wetu.
Bado sijasikia sema ya Allah.
Ya Allah.
Sisi tuna mapenzi na shekhe wetu.
Tuna mapenzi na shekhe wetu.
Tunakuomba umjalie ulinzi katika afya yake, katika maisha yake, katika kazi zake anazozifanya kwa ajili ya kutulingania sisi,
Katika afya yake, maisha yake, katika kazi zake anazozifanya kwa ajili ya kutulingania sisi,
kwa ajili ya kutusaidia sisi.
kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Mwenyezi Mungu, yeyote atakayemjia kwa ubaya
Mwenyezi Mungu, yeyote atakayemjia kwa ubaya shekhe wetu umteketeze, mithali ya Firauni,
shekhe wetu umteketeze mithali ya Firauni, umpige upanga toka juu mpaka chini,
umpige upanga toka juu mpaka chini,
utumbo maini vyote vimwagike.
utumbo na maini vyote vimwagike.
Mwenyezi Mungu, wape adhabu.
Ee Mwenyezi Mungu, wape adhabu, wape Mwenyezi Mungu, wape mateso yaliyokuwa makali.
Mwenyezi Mungu, wape mateso yaliyokuwa makali.
Wanaomsema vibaya shekhe wetu.
Wanaosema vibaya shekhe wetu.
Ya Allah, pokea dua yetu
Ya Allah, pokea dua yetu
kwa wingi tuliokuwa nao.
kwa wingi tuliokuwa nao,
Kila mmoja ana daraja yake,
kila mmoja ana daraja yake
kwa daraja tulizokuwa nazo,
kwa daraja tuko nazo.
pokea dua yetu. Amin. Sema tena amin.
Amin.
Shusha mkono wako, jambo limepita, sema inshallah. Waswahili wanasema imeisha, sema imeisha, sema imeisha hiyo.
Maisha hiyo.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah,
Sema tena la ilaha illallah.
la ilaha illallah,
Sema tena la ilaha illallah.
la ilaha illallah.
Majina mengi wamempa, wengine wanamwita ya kwamba yeye ni shekhe ambaye ni muongo, ni shekhe ambaye anatapeli watu, ni shekhe ambaye subhanallah anawafanyia watu mabaya. Wako ambao washamtengenezea kesi, kesi ambazo ni nzito, ni kubwa, kesi ambazo za udhalilishaji, lengo wapate kumshusha daraja yake. Lakini tunawaambia kwamba Allah ndiye ambaye aliyempandisha. Sema la ilaha illallah. Sema Allah ndiye ambaye aliyempandisha, hakuna yeyote atakayemshusha. Wanasema mengi, wanasema ile chaidawa ile ambayo wanayopewa ni chaidawa ambayo maji matupu, haina maana ya aina yoyote. Wakadhalika fathul jasadi ambazo wanazopewa yale ni maji tu ambayo tena maji yenyewe yanakaa ndani takriban miezi 6 7 na kuja kupewa watu, ili mradi wapate kuumwa matumbo, watu wapate kuharibikiwa. Maneno haya yanasemwa, lakini wengine wanasema shekhe hajui kusoma, yule hana chadua, hana chochote. Lakini kipindi wanazungumza hayo watu wanafanikiwa. Uongo kweli? Kipindi wanayasema hayo watu wanafanikiwa. Uongo kweli? Na yeyote ambaye anayemsema Sheikh Sharif kwa ubaya, utakapomsikia mtu yeyote anayemsema vibaya Sheikh Sharif Firdausi, wala usimchukie. Anayesemwa vibaya ndiye ambaye anayepandishwa daraja. Sema la ilaha illallah. Ukimwona yeyote yule anayemsema mtu kwa ubaya, basi ujue mtu huyo ana daraja kubwa mbele ya la ilaha. Na Waswahili wanasema mti wenye matunda mengi ndio unafanyaje? Bado sijasikia. Mti wenye matunda mengi ndio unafanyaje? Kwa maana mti huo una sharafu na baraka ambazo Allah amejalia. Sasa tujalie shekhe wetu ndo mti wenye matunda yaliyokuwa mazuri. Watu wanampiga vita kwa yale anayoyafanya, kwa sababu ni kijana mdogo amekuja kwa kasi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa kasi ya ajabu kabisa, amepata kujulikanwa. Sikwambii siku ya jana pale uwanja wa Taifa kile kilichoenda kutokea, sikwambii kile kilichotokea pale uwanja wa Taifa. Subhanallah, Sheikh Sharif Firdausi amewahamasisha nyinyi wana wa Firdaus Dua Center kwa lengo la kwenda pale uwanja wa Taifa Stadium kwa Mkapa, kwa lengo la kwenda kusikiliza Qur'ani. Subhanallah. Lakini hebu tazama kile ambacho kilichoenda kutokea pale. Watu walipewa zawadi, wengine wamepewa simu, wengine wamepewa pikipiki, wengine wamepewa bajaji. Lakini kwa taarifa tulizokuwa nazo, mzee Pengo ameninong'oneza, ananiambia ya kwamba yuko mwanamama wa Firdaus Dua Center, yeye amepata zawadi ya bajaji. Sema la ilaha illallah.
Kweli sahihi.
Sema la ilaha illallah.
Allah na
Mzee Pengo, hili jambo ni uongo ama ni kweli?
leo anakabidhiwa, leo anakabidhiwa.
Ili jambo ni la kweli na leo anakabidhiwa. Subhanallah. Hebu tazama, angalia kitu kinachoitwa connection. Unaposikia connection, sio ile filamu unayotazama nyumbani. Baada ya kuanza sasa kuunganisha kile kingamuzi chako, tunaposema connection tunasema ni muunganiko, lakini muunganiko huu ni muunganiko wa kiroho, kiroho ambacho Allah ndo anaunganisha baina ya shekhe na yule ambaye anayemwombea. Hebu tazama, huyu mwanamama anaenda kukabidhiwa bajaji, lakini sababu ni Firdausi Dua Center. Kwa maana asingekuja hapa asingepata hamasa kwenda uwanja wa Taifa. Uongo kweli? Pengine angebaki nyumbani kwake na watoto wake, pengine angeenda katika mikoba, pengine labda angeenda katika ile kausha damu na kadhalika. Lakini tazama namna shekhe alivyotumia nguvu kwa ajili ya kuwahamasisha wana Firdaus Dua Center, yameenda kutokea. Hiyo ni raha ama si raha? Hiyo ni raha ama si raha? Mama zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka siri katika maisha ya Sheikh Sharif Firdaus. Wallahi, nilipokuwa zawiani ndani nazungumza naye, anasema Sheikh Hussein, kuna baadhi ya watu wananichukulia poa poa, wanaponiona natembea nazunguka katika ardhi hii, wananiona ni mtu wa kawaida sana. Subhanallah, Sheikh ameahidi atakuja kufanya tukio kubwa. Sema la ilaha illallah. Ile tukio aje alifanya asilifanye?
Hilo tukio aje afanye asifanye? Haya majibu mtayatoa mwisho baada ya yeye kufanya hilo tukio, lakini mimi nitadokeza kidogo, sema inshallah.
Inshallah.
Alafu nitauliza kwa mara nyingine afanye asifanye, ili mradi tuweze kupata majibu, sema inshallah.
Inshallah.
Hilo tukio ambalo shekhe anataka kuja kulifanya ni tukio ambalo si la kawaida, na kama mtaridhika atalifanya, lakini kama mtoridhika, wallahi shekhe atafikiria. Shekhe anasema watu wananichepua, watu wanachezea akili yangu, watu hawajui mimi nimetoka wapi. Kuna baadhi ya watu imefikia mahala mpaka wanazungumza, wanasema huyu Sheikh Sharif Firdaus sio Mtanzania, tunatakiwa tumrudishe kwao. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wanasema si Mtanzania, wanataka waje sasa wakague watu wa migration. Siku ya juzi walikuwa wanapanga ratiba kwa ajili ya kuja hapa Firdaus Dua Center, wanataka wakague sasa ya kwamba yeye ni Mtanzania ama si Mtanzania. Yote maana yake ni kwa ajili ya kutaka kupekua pekua mambo, wapate kujua kwamba huyu kijana ni wa aina gani. Sema la ilaha illallah. Moja ya karama alizokuwa nazo Sheikh Sharif Firdaus, anasema ipo siku atawaonyesha. Mimi sina hakika kwa sababu amenitajia siku 3 mpaka siku 7 kutoka leo. Yawezekana katika zile siku 3 leo ndio siku ya 3, au yawezekana katika zile siku 7 leo ndio siku ya 7, sina uhakika. Lakini amesema shekhe ya kwamba atakuja kulifanya tukio, atakuja mbele yenu hapa, atasimama, na baada ya kusimama atazungumza maneno machache, na baada ya kuzungumza hayo maneno machache shekhe atapotea katika mazingira si ya kawaida, kwa maana atasimama na atazungumza kama mimi, lakini baada ya kuzungumza maneno machache kuna dua ataifanya, na baada ya kuifanya hiyo dua shekhe atapotea. Na akipotea shekhe baada ya 2 years, kwa maana miaka miwili, ndio tutakuja tumuone kwa mara nyingine. Mko tayari kwa ajili ya jambo hilo? Yawezekana mjanielewa bado. Mwanzo mlikubali na mkasema tunataka aje afanye hilo jambo. Sasa jambo lenyewe ndio hilo. Shekhe ameahidi ya kwamba atakuja na atasimama hapa, kwa sababu kuna watu wamemchokoza, kuna watu shekhe wamemchokoza, wanataka kujua kwamba yeye ni nani. Sasa shekhe anataka awaonyeshe kwamba yeye ni mtu wa design gani, kwa maana hilo tukio akilifanya mbele yenu nyinyi mtakuwa mawakala wa kwenda kuhadithia wengine kwamba jamani, yule kijana ni moto wa kuotea mbali. Hayo matukio akiyafanya hapa mtaogopa jamani. Uongo uongo kweli?
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.